Jeshi la polisi mkoa Mjini limevitaka vyombo vya habari nchini kutumia taaluma zao vizuri kwa wananchi katika swala zima la kuitangaza amani nchini.
Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi inamshikilia ndugu Mohamed Rajabu kwa kosa la kutangaza na kusambaza taarifa za kuashiria kuleta uchochezi baina ya serikali na wananchi, ambayo kupitia njia ya mtandao na kuitisha press conference pale Vuga. Kwa hiyo mtu tunamshikilia, tunaendelea kumhoji na hatimaye tutamfikisha mahakamani. Huyu alipokwenda kuingia kwenye vyombo vya habari na kutangaza, ametangaza vitu ambavyo ni tofauti kabisa, au niite ni kwamba ni mtu amejitokeza alikotokea, akaenda akatangaza vitu ambavyo hana uhakika navyo, lakini kwa njia moja au nyingine inasababisha wananchi kupata taarifa ambayo sio za uhakika.
KTV ilimtafuta mrajisi wa Tume ya Utangazaji Zanzibar ili kuzungumzia juu ya hatua zinazoweza kuchukuliwa kwa wale watakaokwenda kinyume na maagizo ya serikali katika swala zima la ukiukwaji wa amani visiwani humu.
Kijana aliokamatwa sio mtu wetu, kwa maana hawajafanya usajili. Hawa watu wa TV online hii za IMA hawajafanya usajili kwetu. Katika leseni tulizotoa juzi, Mheshimiwa Waziri Mahmoud Thabit Kombo alipotoa leseni kwa TV za mitandaoni, hawa hawajasajiliwa. Hatukuwapa leseni na wala hawajaleta maombi yao hadi hivi sasa. Tume ya Utangazaji tuko makini, tunafuatilia kila ulipo kuona kwamba unafuja usajili na unafuata masharti ya utangazaji. Ukienda kinyume, tunatoa taarifa katika vyombo vya dola, dola vya dola vitachukua hatua ya kudhibiti na kusimamia amani. Lengo letu ni kudhibiti amani. Amani, amani, amani. Amani hii si ya mtu mmoja. Amani hii ni ya taifa lote.